Vijana wa TMCS mpo? Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kongamano letu la 15 la TMCS mwaka huu lililofanyika hapa jijini Mwanza, likiwa na kauli mbiu ya kijana, familia na uumbaji. Yote haya yametendeka kwa sababu Mungu ametaka yatendeke. Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani. Idara ya Utume wa Walei ya Baraza la Maaskofu Tanzania linapenda kutoa shukrani nyingi kwa Baba Askofu Renatus Nkwande, Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, kwa kukubali kongamano hili lifanyike katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, na yeye akiwa ni mwenyeji wetu. Naomba tumshangilie. Hakuweza kushiriki nasi, alitamani sana kushiriki nasi, kuongea nanyi, lakini ameshindwa kwa sababu ya afya. Basi tuendelee kumwombea, tumweke katika sala zetu, ili Bikira Maria afya ya wagonjwa aweze kumwombea na hivi aweze kuendelea na utume. Lakini pia napenda kwa namna ya pekee kuwashukuru maaskofu wote wa kanda ya Ziwa, kanda hii ya Jimbo Kuu la Mwanza. Maaskofu hawa wengi wameungana nasi, wamekuja hapa kusali nasi, wamekuja kumshukuru Mungu pamoja nasi wote hawa, na wengine wawili wako hapa. Baba Kassala yuko hapa, asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia Baba Masondole yupo hapa. Baba Severine Niwemugizi, kama mnavyofahamu alikuja hapa kuzindua kongamano hili na pia kutufundisha mengi yaliyohusu imani yetu na maadili. Lakini pia na leo kwa namna ya pekee Baba Methodius Kilaini alikuwa pamoja nasi na maaskofu wote wa kanda hii ya Jimbo Kuu la Mwanza wameungana nasi, hata kama hawakuwepo hapa, lakini wameungana nasi kwa sala na kwa sababu ya majukumu mbalimbali. Wengine walitamani kuja, lakini kwa kweli wameshindwa, lakini wako pamoja nasi kiroho. Kwa hiyo naomba tuwashangilie maaskofu hawa wote. Naomba kumshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Flavian Kassala. Yeye kwa kweli leo kwa namna ya pekee amemwakilisha Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kuja kuadhimisha misa hii takatifu ya kufunga kongamano letu. Tunamshukuru sana kwa muda wake, kwa utayari wake na kwa maneno mazuri ya kututia moyo, ya kutufariji, ya kuimarisha imani yetu aliyotuambia katika homilia yake. Naomba tumshangilie na kumshukuru Baba Flavian Kassala. Tunaendelea kushukuru, tunaendelea kukuombea afya njema na Baraza la Maaskofu, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye kwa kweli anawapenda sana vijana na angependa kushiriki nasi, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kitume ameshindwa, amekutuma wewe, basi tufikishie salamu na shukrani zetu, mwambie tunampenda sana sana. Na nalishukuru Jimbo Kuu la Mwanza tena kwa namna ya pekee, mapadre coordinator wa vijana Jimbo Kuu la Mwanza na mapadre wote na waamini wote wa Jimbo Kuu la Mwanza, na washukuru sana, asanteni sana, mmeshirikiana na Askofu Mkuu Renatus Nkwande kutukaribisha hapa. Imekuwa ni kongamano zuri, limefana. Asanteni sana kwa ukarimu na upendo wenu, asanteni sana. Na washukuru makapelano wote kwa uwepo wenu, asanteni sana kwa malezi yenu na hasa kwa majiundo ya kiroho kwa vijana wetu. Asanteni kwa kuwasindikiza. Tunawaombea heri na baraka. Tunafahamu wajibu huo na majukumu haya ni mazito, lakini tunaamini kwa sababu ni mambo ya kimungu, basi Mungu mwenyewe anawatia nguvu, anawaimarisha. Asanteni kwa upendo na ukarimu wenu kwa vijana wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Napenda kumshukuru Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu na sekretarieti yote ya Baraza la Maaskofu, na kwa namna ya pekee kumshukuru Baba Padre Beno Kikudo ambaye amecoordinate vizuri sana kongamano hili. Ni mara yake ya kwanza kushiriki katika kongamano hili, lakini amefanya vizuri sana. Baba Kikudo, asante sana, asante. Mungu akubariki, asante. Nawashukuru wawezeshaji wote, nawashukuru wawezeshaji wote waliotoa mada, maaskofu wetu msikia Baba Askofu Masondole jana akitoa mada, tunamshukuru sana. Lakini pia leo Baba Methodius Kilaini ametoa mada, lakini pia Baba Msafiri Padre Dr. Aidan Msafiri na watu wa mada wote tunawashukuru sana. Asanteni kwa kutulisha neno la Mungu. Asanteni, Mungu aendelee kuwabariki. Tukiwaalika tena msisite kuja, tunawakaribisha tena na tena, na tunawashukuru na tunawaombea. Asanteni sana. Sija nikasahau na mshukuru mkuu wa shule ya sekondari ya Loreto. Asanteni sana kwa kutukaribisha na kwa upendo na ukarimu mliotuonyesha hapa. Inakuwa ngumu sana kama mnavyofahamu kupata mahali pa kufanyia kongamano, na hasa kongamano lenyewe linalojumuisha watu wengi, vijana wengi kama ninyi. Tulikuwa mwaka 2021, mnakumbuka, tulikuwa kule Moshi Bendele Secondary School, na tulikuwa walikuwa vijana 2200, tulikuwa 2200, na mwaka jana 2022 tulikuwa kule Bagamoyo, walikuwa vijana 2000 na kitu pia. Mwaka huu ni 1400, na mnaona ni wengi. Kwa hiyo kupata mahali inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunahangaika hapa na pale, lakini Mungu anaendelea kutusaidia, Mungu anaendelea kutukirimia. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Naamini hata kama tutashiriki watu vijana Msiogope, tutashiriki vijana 4,000, 5,000. Mungu mwenyewe atatoa nafasi hiyo. Kwa hiyo msiogope, tunaelewana kwa sababu Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo msiogope, msije mkasema tutalala wapi, tutakula nini. Kwa hiyo msiogope. Yesu amesema tusihofu, tusihofu. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wanaotusaidia kwa accommodate, host makongamano yetu. Tuendelee kuwaombea, tuwaweke kwenye sala zetu. Wanafanya kazi kubwa ya utume, wanafanya kazi kubwa ya uinjilishaji. Napenda pia kuwashukuru viongozi wale ambao wamemaliza muda wao. Naomba wasimame wale waliomaliza muda wao. Wale viongozi waliomaliza muda wao wa TMCS wako wapi? Wale. Naomba tuwashangilie. Wametuongoza, wametufikisha hapa tulipo. Wametuongoza, wametufikisha hapa tulipo, wameorganize kongamano hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni sana, asanteni. Tumetambua mchango wenu, tumeonja upendo wenu, tumeonja kuwajibika kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia muendelee kushirikiana na viongozi hao wapya kuendeleza utume wa TMCS. Napenda pia kuwapongeza viongozi wapya mliowachagua leo. Naomba wasimame. Naomba msimame viongozi wetu. Mwenyekiti yuko wapi? Simuoni. Mwenyekiti aliyechaguliwa, mliyemchagua yuko wapi? Ameingia mitini. Basi wewe umepewa kijiti, basi tukimbize mpaka mwaka kesho tutakapofanya kongamano. Kwa hiyo nawapongeza sana bodi kuu, tutaendelea kushirikiana, kushirikiana na idara, mkurugenzi wetu yupo, kwa hiyo hakuna shida. Tunawaombea, tunawaweka kwenye mikono ya Mungu ili msukume mbele uinjilishaji, msukume mbele utume wa TMCS. Ndugu zangu, napenda kumshukuru kila mmoja. Unajua hapa naweza kusahau, lakini mjue kwamba namshukuru kila mmoja. Nawashukuru masista, asanteni kwa kuungana nasi, na washukuru wale our friends from Zimbabwe, from Kenya. Thank you for joining us. Your presence and your participation has your presence and participation is appreciated and admired. Thank you very much. Tunawaombea safari njema ya kurudi nyumbani. Sijui mnarudi kwa ndege au mnarudi kwa mabasi. Tunawaombea heri na baraka nyingi. Tunafurahi mwaka juzi walikuwepo pia, si ndio? Kule Moshi mlikuwepo, si ndio? Na kule Bagamoyo mlikuwepo. Our friends who are coming from Zimbabwe, may you stand up. May you stand up, please. Those who are coming from Zimbabwe. There are three friends from Zimbabwe.
And those who are coming from Kenya, those who are coming from Kenya, how many are they? Oh, many. Thank you very much. Kwa hiyo tunawakaribisha tena na tena tena na tena. Mungu awabariki. Sijui kama kule Kenya kuna kongamano. Kuna kongamano? Kuna kongamano. Na Zimbabwe pia kuna kongamano, si ndio? Tunaalikwa, wanatualika na sisi. Kwa hiyo basi tunawashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Mmetuinjilisha. Asanteni kwa kutuinjilisha. Basi labda niseme mawili matatu kwa vijana. Niseme mawili matatu kwa vijana. Baba Kasala ameongea mengi na Baba Msafiri mengi. Niongee mawili matatu tu. Vijana, sijui niongee, nataka niongee nini? Nataka niongee nini? Ili ni take home. Sasa wewe kijana, wewe ni wa thamani kubwa, si ndio? Sema mimi ni wa thamani kubwa. Sema mimi ni wa thamani kubwa. Wewe ni wa thamani kubwa kwa sababu umeumbwa na Mungu, una pumzi ya Mungu na umekombolewa kwa damu, umekombolewa kwa thamani. Hongera sana. Kwa hiyo jiheshimu. Kama mtu wa thamani anajiheshimu, si ndio? Kwa hiyo jiheshimu, usijidharau, usikate tamaa. Tunaelewana? Mtu mwenye thamani kubwa hakati tamaa. Mtu mwenye thamani kubwa anajiheshimu, anaheshimu wengine. Kwa hiyo jiheshimu, usijidharau na wala usikate tamaa. Alafu lingine niongee nini? Sasa nimeanza kusahau sahau. Wewe kijana ni wakala wa uinjilishaji. Wewe ni wakala, kanisa linakutegemea wewe, ni hazina ya kanisa. Kwa hiyo uende ukainjilishe, nenda ukainjilishe. Hapa umejifunza mengi, si ndio? Sitaki kuyarudia. Lakini nenda ukayainjilishe, ukayaishi hayo uliyofundishwa na ukawashirikishe we. Alafu lingine ni mambo ya ndoa. Hapa hapa nakumbuka hapa, yaani hapa niliposimama ndio nakumbuka. Lingine ni mambo ya ndoa. Nenda ukaoe Usiishi na mtu tu hivi hivi, naenda unaishi na binti wa watu hivi hivi tu, unaishi na vijana wa watu hivi hivi tu. Funga ndoa, na ndoa yetu ni ya mke mmoja. Mbona mseme hebu mume mmoja na mke. Kwa hiyo ushoga hauna nafasi, si ndio? Semeni ushoga hauna nafasi. Bahati mbaya siku hizi nasikitika kweli, ndio maana na mawazo mengi. Nasikitika kweli kwa sababu unajua ndoa ni kitu cha msingi sana, ni kitu kitakatifu, si ndio? Ndoa ni jambo takatifu, si ndio? Na tunasema ndoa imara zinajenga kanisa imara, zinajenga taifa. Au nimekosea? Sasa siku hizi kuna changamoto kubwa katika taifa letu kuhusu sakramenti ya ndoa, sio ushoga. Sasa ni hatari na ushoga kwanza. Ndoa iko inapitia kwenye changamoto moja kubwa inayohusiana na ajira, inayohusiana na utakuta watu wawili wamefunga ndoa, lakini mwingine anaishi Musoma, ameajiriwa Musoma, mwingine ameajiriwa Songea. Hiyo sio changamoto? Sasa mnaiambiaje serikali? Yaani mwanaume anaishi Musoma, mke wake wamefunga ndoa juzi juzi, anaishi Songea. Kuna ndoa hapo? Na watoto wanasoma Moshi. Sasa baadaye watoto wakikutana na mama na baba wanasema ni lini mtaishi pamoja? Yaani watoto wanawauliza hivi, we baba na mama, kwa nini lini mtaishi pamoja? Kwa sababu huyu anaishi Musoma, huyu anaishi Songea, wenyewe wanasoma Moshi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana, na mimi kama askofu nimepata changamoto hizo. Watu wamefika kwangu, mwingine anasema, askofu, ndoa yangu ipo hatarini. Kwani haiko hatarini hapo? Huyu anaishi Lindi, huyu anaishi Kigoma. Wanakutana lini? Siku za Krismasi. Sasa nauliza kwa nini usiende kwa mwajiri wako ukasema ndoa yangu ipo hatarini? Asema mwajiri wakati mwingine huwa asema usipotaka kazi shauri lako. Kwa hiyo naona hilo ni tatizo kubwa kwa mambo ya ajira. Mimi ningependekeza na ningeiomba serikali, walau serikali inajali mambo ya ndoa na familia. Kwa hiyo ikimwajiri mtu imuulize mke wako anaishi wapi, kwa sababu kama ni shule, kama ni mwalimu, si hata kama mume wake ni labda sijui Mke wake ni mwalimu lakini anafundisha Songea, si hata Musoma kuna shule? Kwa nini asipelekwe kule? Kwa hiyo naona kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ya ajira. Mtu ameolewa au ameoa, baadaye anakaa miaka 10, yeye anaishi kule na huyu anaishi huku. Hiyo ndoa iko kwenye hali ngumu. Ndio kweli, kwa sababu sisi ni binadamu, si ndio? Au ni wanyama sisi? Kwa hiyo mimi nadhani mambo haya yangetafakariwa, kwa sababu nataka kuimarisha familia, nataka kuimarisha ndoa, si ndio? Na mada yetu imekuwa ni familia na uumbaji, si ndio? Uumbaji huo wa kukaa Musoma na Songea, kuna